Who is we? My friend Raila Odinga, the eras of Baba has spoken are long gone.
Yaani wewe umeshikana na kai. Watu wanatufinyilia yani baba. Sasa hii ulikuwa na platform nzuri sana, sasa hii umetusaliti. Sawa wewe goja uone. Si tutasimama na tujibebe. Ila tujibebe ama tukue independent.
Good morning mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Vijana wa Generation Z wamepinga maneno ya Raila Amolo Odinga akisema ya kwamba njia pekee ambayo imebaki sasa ni kufanya mazungumzo na serikali ya William Samoei Ruto. Lakini hawa vijana wa Generation Z wamesema ya kwamba hakuna mtu ambaye alimtuma Raila Amolo Odinga akazungumze kwa niaba yao, na wao hawataki mazungumzo yoyote kati ya serikali na hawa vijana wa Generation Z. Kwa sababu kitu cha kwanza, mtazamaji wangu, hawa vijana wa Generation Z hawana viongozi. Wao wako kitu kimoja, hawana viongozi ambao wanaweza wakaenda wakakaa chini na William Samoei Ruto. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga ameonyeshana dhahiri ya kwamba ni kama ameanza kuwa msaliti, kwanza kabisa kwa kuonekana pale KICC jana pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja. Ni jambo ambalo limeweza kuwakera hawa vijana wa Generation Z. Na hata kuna barua ambayo aliweza kumwambia ama kumwandikia Raila Amolo Odinga wakimwambia kwamba Agwambo kaa home. Dear Raila Odinga, your decision today to stand with our oppressors validates our choice for not wanting you involved in our protest from the beginning. For the past few weeks, we have fought for our rights as Kenyans online and in the streets. Dozens of Kenyans have been abducted, tortured, and killed. This was not in vain. We will not dialogue with our oppressors. We want change and we want it now. We will not allow you to hijack our movement to satisfy your political greed. You do not speak for us, and today you have shown that you stand with the thieves and killers. We will not be silenced. We will drain this swamp with you in it. This is not business as usual. We are partyless, we are tribeless, and most importantly, we are leaderless. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huo ndio ujumbe kutoka kwa vijana wa Generation Z baada ya Raila Amolo Odinga kuonekana pale KICC ambapo William Samoei Ruto alikuwa na sign ule mswada wa IEBC. Na mtazamaji wangu, pia kuna huu ujumbe kutoka kwa Boniface Mwangi, mmoja ya vijana wa Generation Z ama baadhi ya wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuongoza vijana wengine kufanya maandamano hapa nchini Kenya ili waendelee kutetea haki zao. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliweza kuandika na kusema ya kwamba reject handshake politics. Handshake politics is the reason Kenya hasn't progressed. The only document we need to be implemented is our constitution in its totality. These boardroom deals will not help anymore apart from the political class. We refuse to be played by these old men. What did I tell you? The old politicians feel threatened by the Gen Z movement, and that's why they are now speaking in one language. Now we know the enemies of progress and those who want to kill the reality of the new Kenya. Watch them play us, but don't allow to be played. Na pia katika habari za leo kutoka kwenye Daily Nation, mtazamaji wangu, zimesema kwamba President William Ruto and ODM leader Raila Odinga are reportedly planning to form a government of national unity amidst ongoing youth-led protests. This comes even as some opposition leaders question the supposed deal, which they have accused the political class of trying to hijack the clamor for reforms by Gen Z for self-benefit. Key Raila lieutenants, including Joho and Oparanya, set to join government, a move that will see the Azimio coalition splitting. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kulingana na ripoti za leo kutoka kwenye gazeti la The Daily Nation ni kwamba kuna uwezekano Raila na William Samoei Ruto waweze kutengeneza serikali moja, na kama vile ambavyo nimeweza kusomea hapo, Joho pamoja na Oparanya wanatayarishwa ili waweze kujiunga na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na pia mtazamaji wangu, Gen Z na Wakenya wengine wameweza kuwa na maoni tofauti kuhusiana na mpango wa Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto kufanya ama kutaka kufanya mazungumzo na hawa vijana wa Generation. Nataka tu nikupe fursa ili uweze kusikiza baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya ambao wanasema kwamba Generation Z hawako tayari kufanya mazungumzo na serikali ya William Samoei Ruto. Chochote ambacho kimebaki sasa ni waweze kufanya ile amendments, wanataka kuona mabadiliko ndani ya serikali, la sivyo wanasisitiza kwamba Ruto must go. Na mtazamaji, na kuomba kabla sija kuchezea hizi video za Generation Z uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Agwambo, what are we bonging with them? Like, on a serious note, what are we bonging with them? You've been bonging. Umekuwa ukido these dialogues and you know how they end. Kenyans are not ready for that again. Tunasonga, tuko 2024. Sisi tumesema as Kenyans, hakuna leader, hakuna mambo ya dialogue, because we've been doing this. They know what we want. Jameni, we have aired our issues for over 4 weeks now, over years, like from our ancestors and whatever. So they know what we're like against. So tafadhali, let's not bong again. Let's not bong. Instead, let's see implementation.
Oya mzae, who is we? Buddha, who is we? As in we ni nani jo? Unaambia nani we have agreed that dialogue is the way forward out of the crisis we have as a country. We've agreed that we give. Let me ask you, who is we? Bro, who is we? My friend Raila Odinga, the eras of Baba has spoken are long gone. Raila Odinga, kindly smell the coffee. Yeah, while the coffee is still fresh. The days of Baba has spoken ilisha kitambo, you guy. Sahii wacha tukupangie nchi wewe kwanza kaa kando kidogo tukupangie nchi kwa sababu wewe ati we hiyo political games, and we've said categorically we will not entertain any political games.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huo ni ujumbe kutoka kwa vijana wa Generation Z wakimwambia Raila Amolo Odinga ya kwamba akae mbali na hili swala la vijana wa Generation Z, kwa sababu yeye ameonekana ya kwamba ameanza kuwa msaliti na anakula meza moja na wale watu ambao wananyanyasa Wakenya.
Raila Odinga, it is time for you to now wake up. Wewe sasa wake up because wewe ni kama umekuwa ukilala for over 30 to 40 years.
Na hawa vijana wa Generation Z wanashikilia kauli ya kwamba hawataki kufanya mazungumzo na William Samoei Ruto. Wanachotaka ni vitendo viweze kufanywa na William Samoei Ruto, kwa sababu kuna yale mambo ambayo alisema ya kwamba atakuwa anabadilisha pale ndani ya serikali yake. Vijana wa Generation Z, kitu cha kwanza mtazamaji wangu, hawana viongozi. Kwa hivyo hakuna venye wanasema ya kwamba wanataka kufanya mazungumzo na vijana wa Generation Z ili hali hakuna viongozi ambao wanawakilisha hawa vijana wa Generation Z, jambo ambalo litakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kufanya mazungumzo na hawa vijana. Hawa vijana wanachotaka ni hii serikali iweze kwenda nyumbani yote na serikali ingine iweze kutengenezwa. Option ya pili, mtazamaji wangu, ni William Samoei Ruto aweze kureshuffle ile kabineti yake, aweze kufanya mabadiliko, ndiposa hawa vijana wa Generation Z waone ni kweli kuna jambo ambalo linaendelea tofauti na vile ambavyo kulikuwa kunafanyika ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa na ninakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na matamshi ya Raila Amolo Odinga hapo jana akiwaomba vijana waweze kuingia ndani ya mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza. Je, ni kweli litawezekana ama hawa vijana wanavyosema ni kweli hawataki mazungumzo na William Samoei Ruto? Na pia mtazamaji wangu, nakukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.